Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Behind me there is a lady anaitwa Anne Muyoka. Anne Muyoka alipelekwa Saudi Arabia na agency inaitwa Ibra Agency iko Kenya, na ofisi ambayo ilimpokea pale Saudi Arabia inaitwa Dana Recruitment Agency iko pale Dammam. So huyu mwanadada ukimwangalia vizuri hapa nyuma ako hospitali na amewekewa oxygen. Sijui kama mmeona kuna clip that has been circulating, huyu msichana, it's about 3 seconds, anajaribu kustrain kubreathe. So what happened to her? Huyu msichana alipoisoniwa na boss wake, na watu waelewe kuwa maids sometimes wanakuanga poisoned nao mabosses, but ni vile tu maybe tunapata few cases zenye zinakuja kwa mtandao ama zenye watu wanashare. So Ann aliweza kushare information na mimi, lakini hakuweza kunipatia information yote, but after nilishare ile clip yake ya 3 seconds, kuna watu wa group yake wenye walienda naye walikuja kwa inbox yangu wakanipatia full details za ofisi yao. Niko na namba ya boss wake huyo madam. Huyo madam alimwambia anytime anaweza ona hii information kwa mtandao atamuua. So sijui watu wata vile akusucceed kumuua. Kwa hivyo in case information iende kwa mtandao atauawa kwa nini? Watu wanaishi na threats, maids wanakaa na threats. So huu mwanadada ambaye agent wake wa Kenya anaitwa Mary Kamau wa Ibra Agency. Mary Kamau, maybe inaweza kuwa hujui what is going on, maybe hujaambiwa, maybe unapata information kwa mtandao for the first time. I'm just requesting you to act from Ibra Agency Kenya. You act, you do a follow up on the case of this lady because nimewekanga hiyo video yake but I didn't have the whole information. Now that I got the whole information na nimepewa namba ya Mary Kamau ambaye ni agent wa Ibra Agency Kenya. I want to request you because agents, you have power. Maybe unaweza kuwa huko unajua hii story na umeiona for the first time hapa kwa mtandao. I want to request you usaidie huyu mwanadada anaitwa Anne Muyoka. Anne Muyoka ni client wako. The only thing sisi tunataka umsaidie. Sometimes mimi nashangaa agents saa zingine hawajuangi kitu inaendelea, wanashtukianga tu mambo kwa mtandao. Na mi naambia watu, those people who trust me with their stories, usiogope kushare what you are going through, maybe tunaweza kusaidiana in one way or the other. So I'm going to do a show on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, ama pale YouTube. Tutafute huyu msichana because niko na namba za boss na hizo ofisi zote, tuweze kusaidiana tafadhali.